Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, tunakupenda, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni Shukuru kwa ajili ya utawala wako tangu tulipoanza ibada ya asubuhi ya leo. Tunashukuru kwa ajili ya wakati huu, tunaliinua jina lako Baba wa mbinguni. Tunainua mikono yetu juu kama ishara ya kwamba umeinuliwa katika maisha yetu, umeinuliwa katika madhabahu haya, Mungu wetu na Baba yetu. Tunaachilia, Mungu wetu na Baba yetu, mioyo yetu, tunaachilia mawazo yetu na mili yetu Bwana, ikatumika kwa utukufu wa jina lako. Tunaitoa kama dhabihu iliyo hai, tunapokuabudu, tunapokusifu, wacha Bwana ukapokee sifa na utukufu na heshima ukiwa katika kiti chako cha enzi. Pokea heshima zote Baba wa utukufu. Sante kwa ajili ya sauti zetu, tunazitoa Bwana zikakusifu, tunazitoa Bwana zikakupe sifa. Pokea sifa zote na utukufu na heshima. Sante maana unaendelea kutenda wema. Baba wa mbinguni, tunasema ni asante kwa ajili ya kipindi ambacho Bwana kiko mbele yetu. Tunapo Mfalme Isho Bwana kaa chini katika mafunzo yako Mungu wetu, tunaomba Roho wako Mtakatifu akachukua ushukani na kunena nasi, akanene na roho zetu, akanene Mfalme Isho Bwana na nafsi zetu, tukajengeke Mungu wetu na Baba yetu, tukaweze kupokea Mfalme Isho Bwana hekima itokao kwako Jehova. Sante kwa ajili ya mnenaji wa asubuhi ya leo, na mpaka Mfalme mafuta ya Roho Mtakatifu unaachilia nguvu zako zikawa juu yake, uwepo wako ukadumu ndani yake, ukaweze kutua juu yake Bwana, ukanene kupitia kwake kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na utukufu na heshima. Asante kwa ajili ya wazee, asante kwa ajili ya wamama, asante kwa ajili ya wanarika na watoto. Baba, tunanena baraka zako, tunanena amani katika maisha yetu, tunanena amani katika mioyo yetu. Baba wa mbinguni, tukaweze kusikia sauti yako ewe Bwana asubuhi ya leo. Pokea sifa na utukufu na heshima zote ni zako, na ni kwa jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini.
Amen.
Amen.